Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Man Water, mambo vipi bro?
Yeah, bwana fresh inakuwaje?
Harakati zinasemaje?
Kama kawa.
Hongera sana kwa sababu umekuwa pia producer mzuri sana kwa ALikiba.
Nashukuru sana. Yep.
Nice. Umekuwa ukifanya kazi pia na ALikiba na watu hawafahamu state ya wewe na ALikiba ikoje. Una mkataba kwa maana kwamba wewe ndio official producer wake ama ikoje?
Yeah, nishawahi kulijibu baadhi ya sehemu, lakini to make it clear ni kwamba ni producer tu wa kawaida anapopata mchongo, anapopata nafasi ya kutengeneza kazi na yeye tunatengeneza. Sema tu labda kwa sababu tumefululiza kufanya kazi mara nyingi, ime sound kama vile ni official producer, lakini si official producer.
Na imekuwa tofauti kwa Kings Music. Haujafanya project nao hata moja, ikoje hii?
Nimefanya nao hii Masozi. Yeah, Masozi ni moja nao si wako kwenye Kings Music. Na of course ni ndio producer wa kwanza wakati Kiba na introduce Kings Music kwangu, Combination Sounds. Kwa hiyo tukapika Masozi na ni ngoma ambayo ina more than one year. Sema hapa kati zimetoka zingine. Kwa hiyo hii ndio time yake, pengine labda wameona kwenye kuachia. Yeah.
2018 umefanya project nyingi sana, pengine na zingine hazijatoka na ALikiba. Katika zile ngoma ambazo zote umefanya na ALikiba, kuna beats gani ambayo una uhakika hii ukichukua nikimpa Diamond anaweza kapita pia?
Ambazo zimeshafanywa au ambazo
Pengine zilizofanywa, pengine ambazo ziko njiani zinakuja, lakini zilizofanywa itakuwa vizuri zaidi kwa sababu watu wanaifahamu.
mimi yes, okay. Unajua wasanii wanaweza kupita yoyote. Unajua eh? Ila isipokuwa uaga naweza kumshonea mtu size yake. Kwa hiyo kama huyu ni Kiba, nitagonga kitu size yake yani. Huyu ni Diamond, nitagonga kitu size yake. Ila naamini kwa sababu hawa ni wasanii na ndio maana yani ndio kazi ya sanaa, wanaweza kafit kwenye aina yoyote ya beat. Na ukimwona
Na beat yote ambayo ulitengeneza afu ukasema pengine hata humu Diamond pia angepita na akaua sana humu.
mimi naamini kwamba sijai kufikiria hivyo, ila naamini kwamba ana uwezo wa kupita beat yoyote inayotengeneza. Kwa sababu kwanza nishai kufanya naye kazi. Nimefanya naye Kizaizai. Umeona, nimefanya naye Lala Salama. Umeona, kwa hiyo inaeleweka, yani kama mikono hii ndio ilipita na akapita nayo, hawezi kushindwa. Yeah.
Tangia tumeanza Januari mpaka leo tunakaribia kuimaliza 2018. Tajie list ya maproducer watatu wakali kwako kwa mwaka 2018.
Man Water. Umeona bwana eh. Alafu Yankees Morento. Mwingine nani? Watatu eh? Mwingine atakuwa nani? Unajua kwanza watu wanisamee kwa sababu unajua unavotaja ieleweke, sio kwamba wote hawawezi. Wanaweza sana. Sema swali limekwambia watatu, nitachokitaja inakuwa kama ni zali lake tu, lakini kichwani kuna kama 10. Umeona, kwa haraka haraka hao niliokumbuka. Mwingine ambaye na appreciate, inawezekana watu hawajamfahamu, anaitwa Sendo. Udogo kwa sababu ni zao letu, tumelipika wenyewe. Au ukisikiliza ngoma za Emedi zote,
HD.
yes, Emedi ndo anamjua Sendo. Kwa hiyo na mimi namweka katika hii listi. Inawezekana ndo shuti lingine hilo linakuja
Na ngoma tatu ambazo kwako zimekuwa zikisikika sana kwenye playlist yako.
kwenye playlist.
Kwenye playlist ya pengine ukiwa nyumbani, kwenye gari, ukiwa kwenye simu yako unazisikiliza sana. Kwa mwaka 2018 zimekuwa nyimbo bora kwako.
Kwa nyimbo bora ambazo nimekuwa nakutana nazo ukipita njiani, of course nimesikia Mvumo wa Radi huu mwaka, na kwa sababu pia nimeifanya na mimi pia inanifariji kwa sababu ninaona nilichokifanya kinasikika. Lakini pia ngoma kali naipenda ya Bella Pambe ambayo imetengenezwa na Yankees Morento.
Okay.
Tunarudi pale pale kwenye listi nilimtaja, lakini ile ngoma noma noma.
Tuishie hapo. Yeah.
Wasanii ambao unawabariki kwa mwaka 2019 kufanya vizuri zaidi, kwa mwaka 2018 pengine walifanya vizuri, 2019 unatamani wafanye vizuri zaidi.
Wasanii ambao wanafanya vizuri na naona kwamba wanaweza kuzidi kufanya vizuri. Harmonize anafanya vizuri sana. Kuna Mbosso. Yes. Lakini pia na watabiria wanaweza kuja kuwa wazuri ni hawa vijana wa Kings Music. Kwa sababu kwanza mmoja mmoja, kila mmoja ana uwezo. Kila mmoja ana uwezo. Sababu mimi nimekaa nao. Kila mmoja ana uwezo wake binafsi. Kama wataamua waende kama kundi it's okay, lakini wakianza kuchomoka moja moja pia wanaweza wakasumbua.
Sawa sawa.
Yep.
2019 ndo hii hapa tumemaliza, 2018 tumeimaliza, tunaenda 2019. Mpango wote wa kurekebisha studio, pengine kuimove kutoka sehemu iko sehemu nyingine classic zaidi.
Tushahamisha tayari yani.
Okay. Ziko wapi? Tupe exclusive.
Yeah, of course, tumetoka, tulikuwa pale Biafra, maeneo karibu na Biafra. Sasa hivi tuko Kinondoni Studio. Ni mitaa kama ya zamani ishakuwepo pale pale. Ni opposite na Livingstone Hotel ya zamani. Ndio nimehamia pale na tayari nimeannounce special discount offer ya 50% discount. Kwa hiyo imewalenga sana upcoming artist. Kama wanataka kupiga ngoma, chance ndio hiyo.
50% discount.
Ambao ni 500 laki.
Kwa hiyo inakuwa 500,000, maana yake wewe unafanya
Yeah. Mimi nagongaga kuanzia M kwenda, kuanzia kwenda.
M kuendelea.
Yeah, kwa sababu inategemeana na ngoma unayoitaka. Ikiwa too much complicated live sijui nini unachajiwa. Lakini hii ya discount chochote namruhusu msanii huyo, kwa sababu hii ni offer. Sitobagua. Hata akiniambia tengeneze sijui na nani sijui. Yani iwe live ya 100% live tunafanya. Sababu hii ni offer, lakini itaenda kuisha February tarehe 17.
Sawa, tunachangamkia hii fursa, lakini chochote cha kusema kwa mwaka 2018, 2019 tunaikaribisha sasa hivi, chochote cha kuambia mashabiki?
Ndio kama hivyo. La kwanza ni hilo la special offer. Lakini la pili ni kwamba tuzidi kusupport mziki, sio tu wa Combination Sounds, mziki wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tumeona umeleta nafasi kwa vijana, watu wanatafuta riziki humo, lakini watu wanafika mbali na imeshakuwa kama linaelekea kuwa ni jambo ambalo linapata baraka zote za kiserikali, kwa sababu watu wanapeperusha bendera mpaka kule nchi za watu.
Asante sana kwa muda wako.
Pamoja sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.